Kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na Jonas Jones JR kwenye kamera na pembeni yangu niko na Pasi Milioni, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Tuko naye hapa kuyazungumza ambayo yanaihusu Simba Sport Club. Kumbuka jana wameondoka na ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji. Kituo kinachofuata ni dhidi ya KMC FC ambao watakwenda kucheza kwenye dimba lao hilo hilo la KMC ambapo wenyeji wa mchezo ni KMC. Karibu tumsikie maoni yake kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia kila ambacho kimejili jana na mengine mengi ambayo yanayohusu Simba utapata kuyasikia hapa hapa kupitia M15 TV. Karibu. Pasi Milioni, uko vizuri?
Mimi niko vizuri sana kama ulivyoniona, pamoja leo Ijumaa, hali ya hewa unavyoiona kiwinta winta kidogo.
Umejikinga kabisa.
Niko vizuri, si unajua sisi tulobatika kula mkate wa sia, unajua hali ya hewa kama hizi kidogo kuna kuwa na kibaridi la kibaridi, lazima upige jumba kama hili. Kwa hiyo kama mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa na afya njema tele, nipo ndani ya jumba langu kama unavyoniona. Nipo Balozi wa Grant, sina wasiwasi na yote. Niko vizuri, niko fire, niko moto kweli kweli, namshukuru sana Mungu wangu sister.
Ulitegemea jana mngepata mkono mbele ya Pamba Jiji?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana viongozi wangu Murtaza Mangungu na jopo zima kwa ujumla. Namshukuru sana mwekezaji wetu, na jana ilikuwa ni happy birthday ya Tajiri Mo.
Na mlimfurahisha kweli kweli jana.
Alishasema, sasa vijana wakasema birthday yake iko vipi, lakini nachotaka niwaambie wana Simba zangu, nawashukuru sana mashabiki wenzangu ambao tulijitokeza kwa wingi kwa hizi mechi tunazocheza Dar es Salaam mbili. Tulianza kucheza na JKT, Mashujaa tukapiga na JKT. Kwa hiyo kwa kuelekea kuanzia mechi ya jana zilizobaki ni mechi sita nafikiri. Kitu kama sita hivi, sita, sita, nne, sita, tano, kitu kama hivi. Kuna mechi na Ken Gold, kuna mechi KMC, kuna mechi na wale Singida, kuna mechi na Watani, afu kuna mechi moja na nani. Kwa hiyo kama mechi nne zilizobaki. Kwa target ya Fadlu David Guardiola Mwembamba kuanzia mechi ya jana mpaka hizi zilizobakia, hizo nakupa zile zenyewe za ufukunyuko. At least tumekosa goli 30. Zinahitajika goli 30.
Yaani mechi zilizosalia.
Yaani kuanzia ile ya jana mpaka hizi zilizobakia zinatakiwa hapa ziongezeke 25, na hizi tano za jana ziwe 30.
Na hapo tunazungumzia mechi 5 zimebaki sasa hapo.
Hiyo ndio maana yake.
Ina maana kila mmoja anatoa 5-5 kwa waliobaki.
Watajua wenyewe, atakayejipendekeza ndo atakula za kutosheleza. Lakini target tupate goli 30 kwa mechi kuanzia mechi ya jana ile pale mpaka hapo tutakapoishia tuwe na goli at least 30.
Na mechi ya mtani umeitaja ambayo yenyewe haipo kwa wenyewe, kwa watani unawazungumzia.
Haya, sisi kwenye ratiba yetu ipo. Kwenye ratiba yetu hiyo ipo.
Na wenyewe unawahesabia kwenye yeye kama kwenye 5 ikiwakuta watakula 5.
Ndio maana yake. Itategemea kama wao ndo watakuta labda bahati imekaa vibaya zaidi, wanaweza taka la zaidi ya hapo.
Hata 10.
Wachezaji kwanza wana ule moto, wana morali. Sisi wenyewe kama unavyotuona tuna moto, tuna morali na tunajua hii mechi lazima itakuwepo. Kwa hiyo target yetu kwenye hizi mechi zilizobakia tupate goli 25 na ile jana 30. Kwa hiyo mechi sita ilikuwa target yetu ni goli 30. Kwa hiyo ndo hesabu zetu hizo, ndo za ndani kabisa ambazo zipo katika jopo zima la technical bench, Fadlu David pamoja na wenzake wote, hilo wanalielewa na wanalifahamu. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumepiga punch. Na hizi timu za majeshi unajua huwezi ukazizalilisha, ni timu za majeshi na wanajeshi wanaeleweka. Huwezi ukawapiga goli za kutosheleza, inakuwa hata haipendezi wala haisui, so fair, ndio jeshi tunalolitegemea.
Vizuri.
Kwa hiyo unawapa ile dozi inayolingana na ukubwa wenyewe.
Cha aibu kidogo.
Ndio maana yake. Lakini kama ingekuwa ndovu vaa, tungekuwa tunawavabua kweli kweli.
Ingekuwa mfano timu gani?
Timu zingine zile zinazofanya kama zina ujeuri jeuri fulani, tungewapa zile za kutosheleza. Lakini mimi bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata, nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu kadri siku zinavyokwenda, na tulikubaliana wana Simba wote tunajenga timu. Lakini Goma naona kama limebadilika.
Kama vile hamjengi tena.
Yani inaonekana kama tayari wachezaji wako kama wako siku nyingi.
Ujenzi umekamilika.
Yani inaonekana kama ule msingi umekuwa tayari imara siku nyingi, kumbe tunajenga timu. Na mimi nilikuwa najua kabisa baada ya miaka mitatu minne ya mbele ndo at least tungeingia hata nusu finali ya shirikisho. Tayari tuko finali, lakini yote ni mipango ya Mungu. Namshukuru sana Mungu wangu.
Namshukuru sana Mungu wewe.
Sawa, Pasi Milioni, pengine tuzungumzie, bado hatujaondoka kwenye mchezo ule wa jana. Pengine wewe na yeye ulitegemea viporo ambavyo vilikuwa vimesalia muendelee kuvishinda vyote mpaka sasa hivi, kwa sababu kimebakia kimoja tu ambacho kimebakiwa na KMC. Ulitegemea mtadondosha viporo vyenu?
Kwanza ni hii na nawashukuru sana wachezaji wangu. Wanapendana, wanajituma. Tofauti na miaka miwili mitatu ya nyuma, unaona kabisa wachezaji kama walikuwa kama kuna kama mgawanyiko fulani, mtu analalamika mbona unipi pasi, kama hawaelewani wao kwa wao. Mtu utakuta mchezaji anafunga goli eti anatuziba mpaka sisi tena mdomo, anatuziba namna hii. Sasa huyo mchezaji wetu na ile ndo kazi yake, anafunga goli anatuziba sisi tena mdomo.
Unajiuliza.
Kidogo tulikuwa kama tumesheki, lakini namshukuru sana mwekezaji wetu ambaye sasa hivi amekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports na ni rais wetu wa heshima. Hichi alichotufanyia kwenye usajili nimeona yani umetaradadi. Wana Simba tuna enjoy, tunafurahi sana.
Ramba.
Narudia tena kuambia wana Simba wenzangu wakae waelewe, kuna ule mbule wa kuleta malaria anaitwa Anopheles, sijui Anopheles, analeta ugonjwa wa malaria. Ugonjwa ule akikugonga nini unapata malaria, hilo halina mjadala. Kuna ule inzi sio wa kijani sio rangi gani ule, ukibugi nini kwenye msosi unapata nini? Kipindupindu. Sasa hivi drill machine Elie Mpanzu, na tutaka niwaambie wana Simba, kaleta tayari ugonjwa
Ambaye sasa ni nzi au mbu?
uchezaji wake. Drill machine kaleta ugonjwa Elie Mpanzu tangu amekuja tu. Ugonjwa tena unamkuta jibaba baba la maana na akili zake timamu, anapita mbele akikuona umevaa jezi ya mnyama, hatuchezi. Katuletea ugonjwa kila watu, hatuchezi. Na hii baada yeye kuja tu ugonjwa tayari umeingia. Wakati hayupo watu walikuwa wanasema watacheza, lakini Elie Mpanzu drill machine kibisawale tangu amekuja watu wana hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Sasa najiuliza mimi mara mbili,
Pengine anaitamani sana ile mechi.
na kweli ujio wake ule watu kweli jinsi anavyokimbiza yule, mimi najiuliza mara mbili mbili, hivi huyu Elie Mpanzu drill machine, hawa wanaosema hawachezi kuna nini walichokiona? Nikaja kugundua hawana beki wa aina yoyote yule, hawana.
Wakumzuia.
Ndio maana wakaona wadondokee kule kule, hatuchezi. Kumbe nimeona wametumia akili ya kazi.
Wameona mbali.
Akili ya kazi. Unaangalia una mchezaji gani mpaka ucheze na hii hapa Simba hii hapa ya ubaya ubwela. Ujue Simba nyingine hii nyingine. Dirisha dogo sisi viongozi wangu bwana, mimi nawashukuru sana kupitia mwekezaji wetu. Dirisha dogo safari kweli wamefanya usajili wa maana kweli kweli. Ujue drill machine anaamua apekeche saizi, atulie, afanye nini? Yaani ule mpira ana control. Mara mkutoko kwa mjomba Shabalala, mara akimbie, mara si kwa kapo. Yaani pumzi na mapafu yake.
Amepikwa, lakini amepikwa na Fadlu Davids.
Guardiola mwembamba, na anachonichanganya mimi mwenyewe anasema eti ye mwenyewe drill machine ndo kwanza 60% yeye, yani mpira wake hajafikisha 100. Sasa kama ndo 60% ndo hii. Je, akifika huko kwenye 80 si watu tena watakuwa timu tena waleti tena uwanjani. Kwa hiyo mimi hii ugonjwa aliotuletea watu wana jitu kubwa kabisa na akili zake timamu kwamba hatuchechi hatuchechi, kisa ile Mpanzu. Kwa hiyo unachoomba tu technical bench kwa ujumla, kwa wachezaji waliokuwepo, ifike wakati basi hata ile Mpanzu akishamaliza ile shughuli awe anatulia tu nje, tukishapiga timu goli.
Au asicheze tu.
Kucheza lazima. Wai Mpanzu. Wewe.
Wapo wengine yani kwa sababu ndio mmeshajua hili ni huu ni ugonjwa kwa mpinzani. Kwa nini asikae tu akatulia?
Malengo yetu akishatimia ya goli 25 zilizobaki.
Akacheza wengine.
Tukishapata hizo goli 25 zilizobaki, basi hapo anaweza katulia. Target yetu kama nilivyokuambia kuanzia mechi ya jana ile. Target yetu mpaka mechi ligi inaisha tupate goli 30. Kwa hiyo ndio target yetu. Kama tutapata hizo goli mapema hapa, anaweza akapumzika. Hata siku kwa mfano tarehe na watani tukishapata goli za kutosheleza, ndio unashangaa pale golini.
Nampumzisha.
Unajua kocha wetu Fadlu sasa hivi kama unavyomuona. Jana nimeona Kibu Dennis B2 bomba kacheza mpaka namba 2. Kwa sitoshangaa mimi nikiona labda Duchu akaenda kukaa golikipa, unajua anadaka Duchu vizuri eh? Anaweza kamwa Duchu golikipa, Shabalala Namba 11. Unajua Shabalala namba 11 ashaye kuchezaga miaka, ashaye kuchezaga kipindi kile cha kwenye ndondo ndondo mpaka anakuja kupata jina la Shabalala. Ashaye kucheza namba 11, kwa anaweza akacheza namba 11. Huyu Baba Esther namba 2 akacheza namba 7. Akaamua tu labda Kibu Dennis akaja kucheza tena na ile namba 2 ambaye jana alicheza. Akachange, yani hapo tayari tushamaliza kila kitu. Na mechi yetu na KMC ndio itakuwa mechi ambayo tushamaliza ligi. Kwa maelezo ya watani hivyo wanavyosema wachezi. Tukishafika pale tu, kama kuna uwezekano tu kombe tuanze lianze kutayarishwa mapema, tuletewe mapema tu. Wakati tunakwenda kucheza na fainali ile na wale jamaa Berkane hapa Lupaso. Mimi ushauri wangu angekuja makombe yote.
NBC, CRDB na shirikisho.
NBC yote yangeletwa pale. Kwa sababu mimi mbele ya safari sioni tena kutuzuia. Kama tumeweza kuingia shirikisho tena fainali na tumeonyesha ubora wa hali ya juu, na nikuibia siri moja, kadiri siku zinavyokwenda performance ya wachezaji wetu inazidi kuongezeka.
Inazidi kutisha.
Ukiangalia kama pira tuliopiga jana, pira na wale Pamba, asilimia kubwa kwanza Pamba wenyewe walikuja kwanza hawana nidhamu. Walikuja kutudharau, wakachukulia poa. Hawakujua kama sisi JKT pamoja na Mashujaa ni walinzi wetu wa nchi yetu tunaowategemea. Lazima tuna nidhamu vile vile ya kucheza nao. Unapocheza na timu za majeshi lazima uweke nidhamu. Wote timu zote zinazocheza ligi za majeshi tunaziheshimu kweli kweli, hatuna masela nazo. Tunaziheshimu, tunaikia nidhamu yao. Lakini sisi wenyewe wenyewe hao wengine wengine hawa timu zingine hizi tunaweza kukutana nazo kankumbe kankumbe hizi. Hizi ndo zitakula dozi ile sawa sawa. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda timu wachezaji wana hamu. Angalia back to back jinsi ilivyokuwa juzi, majuzi, yani tarehe zinakwenda tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8, tarehe 11 tutakwenda back to back pale wachezaji wanakuwa na vitu vyote, kama unavyoona wana fitness, wana ball balance, wana ball technique, wana ball brain, wana ball speed, wana ball food. Yani wana vitu vyote vya kwenye soka. Kwa hiyo kama mimi mzee wa Small na enjoy na trade, sina shaka na yote.
Tumalizie Ahoua ambaye alipata hat-trick kwenye mchezo wa jana. Nakumbuka ndo hat-trick yake ya kwanza kabisa na ubora wake ambao alionyesha kwenye mchezo jana.
Kwanza namshukuru sana mwekezaji wetu kwa kupitia tulivyotoka Zanzibar, baada ya watu kupiga piga kelele kwamba baada ya yeye kukosa goli, ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Yeye ndio pamoja na mimi niliongea kumtetea Ahoua, lakini kama alivyoongea naye mwekezaji wetu, Ahoua ni mchezaji wetu na ule ni mpira, tumpe nguvu Ahoua. Na huyo huyo Ahoua ndio alitupeleka sisi Simba Sports finali. Ni maneno tosha. Mwekezaji wetu aliona mbali na scouting ile ambayo ilienda mpaka kumpoint ile kumchukua. Kwa hiyo hata ile MVP yake ya kule kwao kuja kutuletea sisi ni Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire nafikiri Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire wanasema Cote d'Ivoire. Kifaransa Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Vizuri.
Kwa hiyo jinsi alivyotuletea yeye mwenyewe alishaligundua na alishaliona kwamba huyu ana mchango gani. Kwa hiyo kwetu sisi ndo tunaona jana tayari kaondoka tena na mpira, na hapa mpaka tunamaliza ligi Simba sasa hivi hujui hata nani ataondoka na mpira. Kila mtu ana hamu na ule mpira anautaka.
Na jana ilibakia zile dakika chache tu Ateba alikuwa anachukua naye.
Bwana Ateba alinipiga lile goli moja lile. Yaani ule kipa kila akiruka
Baadhi anasema hilo ndio goli bora la msimu.
lile, naona licha kwenye ligi yetu, hata ukigugo kwenye mechi zote za mchezo huu wa Afrika, ligi zetu kote nchi zote hakuna goli kama lile, kwa sababu ule kipa habari nilizozipata zilizonifikia mpaka mechi ile inaisha hadi leo hii, maeneo haya kama amefatuka kwa ndani. Maka alimfanyia kelele kutaka kwenda namna hii, kila akienda ngoma imekwenda kule alikutagia njiwa.
Hafanyi kazi.
Yasemekana mpaka sasa hivi upande huu haufanyi kazi sawa sawa, nyama hizi kama zimeachia za mbavu. Haya yote yamesababishwa na Lionel Messi Ateba. Yaani una majina ya yote, majina ya Messi mara Ronaldo, Leonardo, yale yani kachanganyika ujole. Kuna Leon, kuna yule nani ya Messi, yani kayachanganya yote. Na hii nampongeza sana Samuel Eto'o baada ya kukutana na Mo kwa ushauri wake. Jamani, hii kwanza umri wake ni ujole ni mdogo, mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana. Mimi akiniona tu anafaa kila dakika shikamoo pasi milioni, unajua Kiswahili kidogo anajua jua sasa hivi. Shikamoo pasi milioni. Nimeshangaa juzi kati alikuwa ameenda kumwamkia na ATA, asema yeye kaenda kumwamkia mpaka Chasambi, shikamoo Chasambi. Anamwamkia mpaka ule fullback center wetu ule dogo Hamza. Hamza shikamoo. Yaani umri unajua ni mdogo, sema ule kidogo ile mili ya kwao kule Afrika Magharibi unajua na mili ile mikubwa mikubwa ile zamani kwetu sisi kama ile mili ya Kinyamwezi. Kwa hiyo kadiri siku wanavyokwenda, na huu ndo kwanza mwaka tumeanza nao. Sipati picha kama Mungu anatuweka hai mwakani tukiwa na wachezaji hawa. Do, na imani kabisa kuna timu zitajifanya kama zimepotea njia baada ya kuja Dar es Salaam, zitatokomea njia ya Mtwara, bwana huku tumepotea kama vipi, Simba wapewe pointi 3 na magoli 3. Kuliko tukija hapo tutakuja kuzalika. Na kweli mwakani tutawazalilisha watu kabisa. Tutawazalilisha kabisa pasi na shaka na yote. Mimi kwa kifupi namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu sana sana sana.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja kichwa cha nyoka kibebe mzigo.
Simba